Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Jeshi la Polisi Kanda Maluum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kuteka watu na kudai fedha. Watuhumiwa hao ni Hussein Shirin mwenye umri wa miaka 30, yeye ni mkazi wa Kimara Mwisho, na mwenzake ni Martin Pumba miaka 35 mkazi wa Tabata. Ni kwamba mnamo tarehe 26 Julai 2018 huko katika maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Jeshi la Polisi Kanda Maluum ya Dar es Salaam lilifanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa tajwa waliokuwa wanatumia gari yenye namba za usajili za Umoja wa Mataifa au UN ambazo ni namba T 452 CD 639 Toyota Land Cruiser, huku ndani ya gari hilo wakiwa na watu watano waliokuwa wameshikiliwa kinyume cha sheria. Baada ya kufanya upekuzi ndani ya gari hilo, tulifanikiwa kukamata vifaa vilivyokuwa vikitumiwa na wahalifu hao katika kutekeleza azma hiyo ya kihalifu. Ilikamatwa radio call moja, zilikamatwa pingu jozi tatu, plate namba za magari za mashirika ya serikali 4 na za Umoja wa Mataifa kama nilivyosema ilikuwa moja, lakini magari binafsi zilikuwa plate namba zikiwa 8. Lakini tulipata kitambulisho cha kugushi chenye nembo ya Jeshi la Polisi kwa jina la Martin Pumba. Lakini tulikamata pia simu za mikononi za aina mbalimbali, kadi ya simu, ilikamatwa panga moja, sime mbili, nondo moja, marungu matatu, visu vikubwa vinne, maganda matatu ya risasi yanayodhaniwa kuwa ni ya bunduki aina ya SMG au SR, mkasi mkubwa mmoja na karatasi za maelezo ya watu mbalimbali zikiwa ndani ya gari hilo. Jeshi la Polisi lilifanya mahojiano na watu waliotekwa ambao walieleza kuwa walitekwa katika kipindi cha kuanzia tarehe 23 Julai 2018 hadi tarehe 25 Julai 2018, siku ambapo waliweza kuokolewa wakati mtego umewekwa. Mtoa taarifa alikuja kituo cha polisi na baadaye ofisini kwangu kutoa taarifa kwamba anadaiwa milioni 6 ili aweze kuachiwa kijana wake ambaye alikuwa amekamatwa. Ndipo nilipotoa askari wa Jeshi la Polisi Kanda Maluum wakaongozana naye hadi kufika eneo la tukio alikoahidiwa apeleke hela hizo, na baadaye walifanikiwa kuwatia mbaroni wahusika. Jeshi la Polisi Kanda Maluum linaendelea na upelelezi wa tukio hili na mara baada ya kukamilika kwa upelelezi wa shauri hili, wahusika pamoja na watu wengine ambao wanaendelea kutajwa wataendelea kuhojiwa na kufikishwa mahakamani.